Akasema turudi tuanze upya. Akaja na kitu kinaitwa 4 ngapi? R, maridhiano. Kwa sababu tunataka kujenga nchi moja na sisi ni watu wa moja na nchi ni yetu wote. Tushindane kwa hoja, anayeshindwa akubali, anayeshinda aongoze. Ndio demokrasi. Demokrasi sio lazima ushinde wewe kila siku, lakini kama unaweza kushinda kila siku, na yenyewe ni demokrasi. Maana si ni kushinda, na kama mshindani wako ni dhaifu, sasa unamsaidiaje? Lakini tukasema, Rais Samia akasema hapana, turidhiane. Akaita mkutano wa vyama vyote vya siasa pale Dodoma, akawaambia hakuna haja ya kushindana kwa vita, tushindane kwa hoja, tueleze sera, na tofauti ya sera itawafanya Watanzania waone sera gani ambayo inafaa kuliko ya mwingine. Ndio hoja. Kwa hiyo kutokana na mazungumzo hayo na vyama, Rais akaunda kitu kinaitwa kikosi kazi, kichambue hali ilivyokuwa na maubishi yaliyokuwa na wengine wamekimbia wako nje. Vyama vile viliunda kikosi kazi. Kiko chama kinaitwa ACT, kingine kinaitwa NCCR, kingine kinaitwa CUF. Vyote vilihudhuria na vilikuwepo kwenye kikosi kazi. Wenzetu wa Chadema walikataa, wakasema wao wanataka wasikilizwe peke yao, hawataki hadhara, wanataka Rais akasema sawa, akamteua ndugu Kinana na watu wana CCM watano wakutane na wana Chadema watano, wakazungumza. Chadema ilileta mambo 11. Ninawaambia nyinyi haya mambo kwa sababu mtawaambia wananchi wengine waelewe. Maana mkielewa nyinyi, wananchi wataelewa na hawatadanganywa. Ndio maana nawapa elimu hii. Maazimio yaliyofanywa na kikosi kazi ilikuwa ni kwamba tutazame sheria za uchaguzi, tuzirekebishe, alafu twende mbele kwenye uchaguzi. Mambo ya katiba mpya tuyazungumze baada ya uchaguzi. Yalikuwa ni mapendekezo ya kikosi kazi. Lakini wenzetu wa Chadema wakaja na hoja 11. Moja, wanasema kuridhiana ni pamoja na kuruhusu watu hao waliokimbia warudi. Rais akasema warudi, watakuwa salama. Wamerudi, wako salama, hawako salama? Tena wameshakuja mpaka Ileje hapa, labda hawajafika, maana pako kushoto huko. Mbeya pale ni kila siku wanakuja, wako salama. Wakasema waje, wakaja. Haya, wakasema kuna watu wetu mwaka 2020 kwenye uchaguzi walipata kesi nyingi, walikuwa 400, wengine wamehukumiwa kifungo, wengine wana kesi. Sasa akasema tutazame, turidhiane. Zikatazamwa kesi zote zile na wale waliokuwa wamefungwa jela, rais kwa mamlaka yake ya kikatiba aliwasamehe wakatoka jela. Waliridhiana, hawakuridhiana? La tatu, wakasema wanataka waruhusiwe kufanya mikutano ya hadhara, ilikuwa imesitishwa wakati fulani. Wanaruhusiwa, wametembea Tanzania nzima. Wakasema wanataka na maandamano, wakapewa ruhusa ya kuandamana na polisi ikawa inawasindikiza, na wale wanaoishiwa nguvu inawapa glucose, wanakunywa ili wapate nguvu ya kutembea. Kuna maliziano kuliko hayo, mpaka ya kukununulia glucose.
Sasa walileta mambo mawili magumu ambayo hayawezekani. Moja, walisema wale wakina mama 19 wenyewe wanawaita COVID, mimi sitaki kuwaita majina hayo ya ovyo ovyo, ni wako kwamba wako bunge kinyume cha sheria, si wanachama wao, watoke. Pengine walikuwa na hoja, lakini wanawake wale walikuwa wamepeleka kesi kwenye mahakama ya rufani kupinga chama chao hicho. Wakasema wanataka katiba mpya kabla ya uchaguzi. Hao ni Chadema. Wenzao wamesema hapana, muda mfupi tufanye mazungumzo juu ya katiba mpya baada ya uchaguzi. Wale wakasema hapana, wanataka sasa hivi. Tukamwambia sasa hivi haiwezekani tena. Wakasemaje? Sisi na wao tushirikiane tuandike katiba mpya. Katiba ni ya Watanzania. Sisi CCM hatuwezi kuwasaliti Watanzania kwamba tukae kwenye kificho tuandike katiba, haiwezekani. Tukawakatalia, wakasema oh, sasa tunajitoa kwenye mazungumzo. Wakatoka. Tukawatakia amani, maana waliingia kwa hiari, wanatoka kwa hiari, si ndio demokrasi? Sasa wafunge kamba, useme mkae hapa hapa tuzungumze. Kweli. Lakini mambo ambayo yalikubalika yanayotokana na kikosi kazi ambayo yamebadilisha sheria za uchaguzi yako mengi, lakini naweza kuwaeleza machache. Moja, walikuwa wanalalamika kwamba uchaguzi unasimamiwa na madedi, na madedi hawa ni watu wa CCM. Sheria mpya ya uchaguzi ikasema haikutamka tena ulazima wa madedi. Wakasema watumishi waandamizi wa serikali, na watumishi waandamizi wa serikali wako wengi na si wote wanateuliwa na rais, lakini ni waandamizi. Ukienda vyuo vikuu utakuta waandamizi wapo wanateuliwa na bodi za vyuo, ni wasomi tena ni maprofesa. Sasa akiteuliwa huyu naye mna mashaka gani naye? Ile sheria ya kusema watakuwa wadedi ikaondolewa. Kifungu ikasema sasa itakuwa ni tume inateua waandamizi wa serikali. Haisemi wakurugenzi, inasema waandamizi. Hilo nalo wanasema hapana, hao ni watumishi wa serikali. Sasa tukawa tunawashangaa, maana nchi zingine duniani watumishi wa serikali ndio wanasimamia uchaguzi. Marekani ambako wao huwa wanakimbilia kwenda kushtaki, wanaosimamia uchaguzi ni watumishi wa serikali. Wao wana mikoa inaitwa state, na kule kuna kila state ina serikali. Mtendaji mkubwa wa state anaitwa Secretary of State, kama waziri hivi au katibu mkuu. Ndiye anasimamia uchaguzi kwenye eneo lake na wasaidizi wake. Lakini hapa ukisema asimamie watumishi wa serikali, anasema hapana, eti wameteuliwa na rais. Kwani wakiteuliwa na rais kuna dhambi gani? Wao wakiwa rais hawatateua? Au ni kwamba wanapinga kwa sababu wanajua na urais wenyewe watauona kwenye TV, maana hawauoa hawaupati. Hawana hoja hiyo. Wakasema vyama na wasimamizi, sheria imesema mtu anayeteuliwa kuwa msimamizi lazima rekodi yake ya miaka 5 ionekane hajawa kiongozi wa chama chochote. Iko kwenye sheria. Kwenye sheria hiyo kuna sheria nyingine iliyounda tume ya uchaguzi ambayo inaitwa Tume Huru. Zamani rais alikuwa anaweza kuteua watu wa tume bila kuuliza mtu. Katika sheria hii mpya amewekewa tume ambayo itakuwa inasema inasaili watu wanaoomba. Sio rais anasema wewe na wewe na wewe, inasaili. Alafu inapelekwa kwa rais kwamba kama unataka watu watano tunakuletea wanane. Kati ya wanane uchague wangapi? Watano. Ndio sheria inavyosema. Na kamati ikaundwa ya usaili. Kamati ya kusaili mkubwa wake mwenyekiti ni jaji mkuu na makamu wake jaji mkuu wa Zanzibar.
Wajumbe wake wako wawili tu. Mmoja ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Na kama watakuwa ni wanaume watupu, rais atateua mwanamke mmoja ili kuleta balance ya jinsia. Wanasema hawa hata majaji wanateuliwa na rais. Sasa tutafanyaje? Nchi itaendeshwa na majaji kutoka wapi? Mbinguni? Maana majaji wanapewa heshima kubwa. Rais anateua majaji, lakini kwa katiba ya Tanzania rais hawezi kufukuza jaji. Hawafukuzwi. Wakikosea anaunda tume tena ya watu wengine kutoka nje kuja kuchunguza makosa ya huyo jaji. Ndio katiba inavyosema, kwa ajili ya kulinda uhuru wa mahakama. Sasa hayo yote tumefanya. Wao wanasema uchaguzi hawashiriki, watashiriki lakini kwa masharti ya mabadiliko. Mabadiliko yameshafanywa, ni hayo nimewaambia. Sasa ubadilishe nini zaidi? Maana hakuna sheria ambayo utabadilisha iwe inakidhi mahitaji ya kila mtu. Yaani mpaka wewe uridhike ndio iwe sheria. Itakuwa sheria, itakuwa amri yako. Hamna. Kwa hiyo nachotaka mjue, hayo mnayoyasikia sababu zake ni hizo, lakini hazina msingi. Hazina msingi. Kwa hiyo nadhani niwaibie siri, nadhani hawa hawana nguvu sana ya kugombea. Wakijitazama naona lakini tutashinda. Akina Kasegenya hawa tutaweza? Na mimi nawaulizeni nyie, wataweza? Sasa ni tatizo lao. Katiba inasema uchaguzi uwepo baada ya miaka mingapi? Sasa kama wewe kisiasa unaumwa, hiyo haiwezi kubadili katiba. Sheria huwezi kubadili tarehe ya uchaguzi kwa sababu wewe hujajiandaa. Kama una timu za mpira na tumekubaliana tarehe ya zile timu kucheza, moja ikaenda uwanjani, nyingine ikasema ilikuwa haijawa tayari, matokeo yanaenda kwa nani? Kwa yule aliyeingia. Sasa waache kutudanganya. Kama unataka kuweka mpira kwa pani, watuambie.